Naam, asante sana kutoka studio hapo Nairobi. Leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tupata fursa kuongea na wananchi kuhusu mabarabara yanayotumika katika eneo hili.
Ningesema barabara zetu si nzuri, si mbaya, kwa sababu ukiangalia barabara zilivyo kwetu hapa Machakos ni sehemu ya milima milima, barabara ni mbovu, unapata zinahitaji gabions, zinahitaji vidaraja daraja, kwenye kona kuna telezi mingi, inahitaji kuwekwa slabs, nayo mambo hayajafanywa. Na katika akili zetu tunajua kabisa kwamba wabunge wanapewa milioni 60 za kukarabati zile barabara. Pia kuna wale walitoka wakaenda State House juzi kwenda kuomba maendeleo sehemu za huko State House, na nashangaa kwa nini hawakuongelea mambo ya dual carriage kutoka Nairobi kuja Machakos, kwa sababu hapa ni kilomita 64 kwenda Nairobi, lakini hata masaa 7 saa 6 kutoka hapa mtu anaweza fika Nairobi.
Katika mawazo yangu na venye nimeona, wabunge wetu wa Machakos County wote wamefifia katika kazi yao. Manake tunaona tuliwatuma pale Nairobi National Assembly wakaangalia maslahi yetu, lakini tukiangalia barabara zetu zote ziko hali mbaya sana, na sisi kama watu wa bodaboda tumeathiriwa sana hizi barabara, manake ajali nyingi ambazo zinatokea ni hizi zinaathiri. Ukiangalia barabara ya kutoka Kangundo mpaka Nairobi, hiyo barabara ni pana sana, na kama hiyo barabara inaweza kuwa dual, ajali mingi tunaweza kuwa tumeziepuka. Tena tunaona katika serikali ya ugatuzi, gavana wa Machakos amejaribu zile barabara zake ndogo, at least zimekatwa, zimegrediwa na at least ziko well improved, lakini hizi za Kera, Kura zote ziko mbaya sana.
Tumeweza kuona barabara ambazo wanajenga ama hata wenye wanapewa hizo kandarasi wanajenga, alafu unapata kama ni mahali maji inapita hawamalizii, unapata maji inapita tu katikati ya barabara, mchanga inaingia barabarani. Hata wengine kuna mahali kunahitaji bridges, hawaweki hizo bridges. Unashangaa kandarasi iliisha, lakini bado bridges hawajaweka. Ningeweza kuonelea wenye wanapewa hizo kandarasi waweze kuhakikisha kwamba umeweza kumaliza kazi yote ambayo wamepewa na serikali ama wenye wamepewa hiyo kazi. Hayo ndio maoni yangu.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambapo wasema mabarabara za eneo la Machakos mingi hazijatunzwa, na pia wanauliza serikali iangalie itengeneze barabara kuu kutoka Nairobi kuelekea Mombasa ikuwe dual carriage, ama upate watu wanaweza pita laini mbili kuelekea Mombasa. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Taasisi kuu za kushughulikia masuala ya barabara humu nchini almaarufu KERA na KURA zimetwikwa na majukumu sihaba kuhusiana na masuala ya barabara. Na leo hii viungani mwa mji wa Narok, eneo la Lopito, nimeweza kujiunga na baadhi ya wakaaji hapa ambao wameelezea ni yepi wanaelewa kutokana na majukumu haya.
Tumechanganyikiwa kwa hiyo KERA na KURA. Sasa tunaona tu venye inaka, yani atuelezewe maneno penye anaendelea. Na hii watu yote ambaye anakaa upande wa juu ni wanapigia kura wapi? Town. Na akiuliza MCA hapa town anasema ati hii barabara ni ya Ngareta wote. Wako tu hivyo, tunaona tu mambo yanaendelea, tukisema ati kwa nini anasema hii ni huruma yenu, hii wote ni ya Ngareta wote, si wa hapa. Sasa tuko tu hivyo. Sasa hiyo maneno ambaye rais anasema haifuatilii. Anasema tu na anaacha hivyo. Kama angekunajua rais lazima akuwe mtu akisema ndio itafanyika. Sijui kama itawezekana. Hiyo mambo ingeweka kaunti, ndio kaunti ashughulikie watu wananchi wa hiyo kaunti aangalie kama imefanywa kweli.
Sielewi juu nasikia sikia fununu, mara ni KERA wameunda hii barabara, wengine wanasema KURA, so watu wamekusanyika mahali mbili. Mimi nilikuwa naonelea rais kweli kweli ana uwezo wa kutuundia barabara na akipewa hiyo pesa kweli atashughulikia barabara. Mi naona ni vizuri angepewa yeye contract. Kwa hii vumbi iko na tatizo tena, unaweza patwa na homa nini, yani unaumwa na macho. Sasa mimi ningeomba tu governor tu vile hata wameanza kuchimba hii barabara hapa, walete rori ya mawe, weke at least lami, watakuwa wametuokolea sana.
Election ya MCAs inakuja, na hiyo ndio wanataka kutupiga naye na hii barabara. Kama saa hii sasa tumeelekea campaign, ndio wameanza kuilima, isemekane fulani ndiye ametengeneza barabara fulani fulani. Saa hiyo hatutaki, iwache tu kukuja wakati ya siasa, watutengenezee barabara ikuwe permanent. Hata sasa wakikuja kutafuta kura upande wetu, tunasema fulani alitutengenezea barabara, wacha tufanyie nini, tuipee kura.
Kwa sababu kama hapa Narok County tunaona kazi ya Ntutu ikifanyika.
Tunaona Ntutu kazi anafanya huku ndani, ametengeneza mabarabara, ameingia ingia huko ndani, ameguza barabara ambazo hazijawahi guzwa kwa miaka mingi. So tungeuliza kwa unyenyekevu, Mr. President asiingilie kazi ya county, awachane na kazi ya county, afanye ya national government.
Barabara hii imekuwa mbaya sana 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 mpaka tulikuwa tunashindwa kupita. Hata pikipiki ilikuwa haiwezi tufikisha mahali tunaenda. Mimi ninaishi mkaji huko Korea, lakini kwa sasa tunakuja vizuri, barabara nzuri. Nataka kushukuru county ya government ya Narok, wanafanya kazi mzuri na waendelee kufanya kazi hivyo hivyo na kujali wananchi zaidi. Tunafurahi kama wananchi, barabara imekuwa mzuri kabisa.
Kwa ushuru, unajua kuna wale wanarun business. So wawe wamechukua, wawe hawajachukua, sisi ni barabara tunataka tu kuona, cause at the end of it all sisi ndo tunasuffer. Sisi ndo tunatumia hii barabara. Mr. President akiweza take over, anaweza tutengenezea for this time at least, sababu tuko about kufika 2027. So anajua anatuhitaji. Na mambo kama hiyo ya barabara, at least mi najua anaweza fanya mambo sababu anatuhitaji na anahitaji kura zetu.
Sina la ziada kwa sasa, ila kuwarejesheni nyote katika studio zetu za Nairobi. Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Naam, kuna uwezekano kweli tukimalizia kutenganisha siasa na ujenzi wa miundo msingi kama barabara. Tuanze na seneta, ukitoa kauli yako ya mwisho.
Inawezekana kwa sababu kitambo kidogo sikuwahi hata siku moja kudhania mwananchi wa kawaida angesema rais atapewa ile jukumu ya kutengeneza barabara, kwa sababu inajulikana wazi si kazi ya rais kutengeneza barabara. Kuna wale hata yeye mwenyewe akiwa pale anasema ya kwamba huyu mwanakandarasi atakuja kutengeneza hii barabara. Kwa hivyo pengine Wakenya kwa wakati huu, kwa sababu pengine rais amekuwa akitembea sehemu nyingi na kusema ya kwamba barabara hii itatengenezwa, hii itatengenezwa. Kwa hivyo wananchi wanalinganisha kusema ya kwamba kwa sababu yeye ndio amesema itatengenezwa, wanasema yeye ndio atakayetengeneza. Lakini yeye tu ni kuamuru, na pengine rais anapoongea ni vizuri akuwe amepatiwa bajeti. Akuwe amepatiwa ile bajeti, ameiangalia na anajua tayari hela zimetengwa za kutengeneza hii barabara, na hela zenyewe si kutengwa tu, anajua kwamba wakati wa hawa ndugu zetu wa KRA watapata zile hela, ndiposa akisema itatengenezwa tayari anajua ya kwamba hela ziko na ni muda mchache utakaochukuliwa kwa ule mwanakandarasi kuingilia na kuanza kutengeneza ile barabara. Kwa sababu nimesikia Meru akisema hivyo, nimesikia Narok akisema vile vile. Kwa hivyo barabara ile isipotengenezwa, muda uliopita watu wengi walikuwa wakiwalaumu wabunge, lakini mimi vile nimesikia hapa wote wanaongea kutoka Meru, Narok, Nyamira, hata Machakos, wote wanaelekeza kwa rais. Nikasikia wa Machakos wakisema ya kwamba viongozi wetu walikuwa pale State House kuomba maendeleo na hawakusema mambo ya hii barabara ya kwenda mpaka Mombasa ama dual carriage kwenda mpaka Machakos. Kwa hivyo ni vizuri tueleze Wakenya kuna wizara ya barabara na imewajibika, na ndiposa kuna hizi halmashauri na county government ina majukumu yake, ndio tusije tukafika wakati kusema ya kwamba hii barabara isipotengenezwa tulaumu mtu yule ambaye hapaswi kulaumiwa. Kwa hivyo kuna ile bajeti ambayo imewekwa na ni vizuri kwa sababu ile bajeti inatengenezewa katika National Assembly. Kwa hivyo ni mbunge achangamkie na ilivalie njuga lile swala ndiposa iwekwe katika bajeti yake. Na nashukuru kwa kuja hapa, nisipopata wakati mwingine wa kuongea nasema asanti.
Na asante. Asante sana. Engineer Kiteme pamoja na Engineer Odongo. Ni nini kinapaswa kufanywa ili barabara zinazojengwa zidumu kwa dakika moja moja?
Wacha kwanza nianze kwa kushabikia zile bodi zimewekwa, KeRRA, KeNHA na KURA. Tumeona kazi wamefanya, tumeona barabara mahali kwingi. Wamekuwa pia na ile tunaita performance based contracting, ile imesababisha ukarabati wa barabara hata ikishamalizwa unaendelea, kwa sababu hapo mbeleni tuliona barabara nyingi zinaharibika na ukarabati haufanyi vile unafaa kufanywa. Kudumu kwa barabara zile zimejengwa ni kazi ya wahandisi, na wahandisi wetu wamebobea, ni wataalamu wazuri, wameheshimika humu nchini hata kimataifa. Wapewe kazi yao, tuweze kupata wale Contractors wanaajiri wahandisi na wataalamu wenye wamesomea hiyo kazi. Niseme kwamba bodi ya Institution of Engineers of Kenya tumeungana kushirikiana na counties, tunaunga mkono ugatuzi na tunafanya kazi na Council of Governors tuweze kuwa equip waajiri wahandisi waweze kusimamia kazi vizuri. Tumetengeneza ile tunaita a site inspection manual, tumetengeneza tunashirikiana nao kutengeneza scheme of service for counties ndio waweze kuajiri wahandisi waweze kuwa wako kwa hizo counties. Inahuzunisha wa counties wanataka kuajiri madaktari, mawakili, lakini hawaajiri wahandisi, na tunaomba waweze kumakinika ili jambo, waweze kupata wahandisi wasimamie vizuri kazi za barabara. Unapata county inaweza kuwa mhandisi ni mmoja mwenye amehitimu, na tunaona hiyo ni jambo la kuhuzunisha, na tunataka kuwasihi waweze kuajiri wahandisi wamehitimu waweze kusimamia vizuri hizi kazi za mabarabara.
Rasmus.
Asante sana. Kudumu kwa barabara inaanzia pale design inapofanyika. Barabara inapaswa ifanyiwe feasibility study vizuri ili barabara wakati inapokuja kujengwa ikuwe itadumu na itafanya kazi kulingana na ile eneo itapitia. Inaenda kufanya kazi gani, wale watu wanafanya kazi gani. Kwa sababu ukikuja kujenga barabara na hiyo barabara haitalingana na ile economic activity iko pale, itakuja kuharibika. Na vile vile contractors lazima waajiri engineers.
Naam.
Kumalizia, kama kaunti yetu ya Migori, sisi tuko na engineers na tumejenga 40 kilometers of tarmac roads, mpaka waleo hakuna pothole hata moja. Mpaka daraja tumejenga 60 meters.
Tutazungumza na Hillary ambaye yuko huko ili aweze kutupatia taswira kamili. Asanteni sana kwa kuungana nasi, Mhandisi Kiteme, Mheshimiwa John Kinyua kutoka Laikipia, na Mhandisi Rasmus Odongo kwa kuungana nasi leo kwenye mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti. Bila shaka tumejifunza mengi tu mtazamaji. Kufikia hapo tuna la ziada na kutakia mchana mwema.
Asante.